Nipo katika ziara ya kutembelea taasisi ambazo nazisimamia. Nimesha kutembea taasisi tatu kwa maana ya WCF. Pia nimetembelea taasisi ya OSHA na leo nilikuwa na NSSF, na next week nitakuwa namalizia taasisi mbili kwa maana ya PSSF pamoja na CMA. Lengo la ziara ni kutambua na kukagua kazi wanazozifanya, lakini pia na kuona maeneo ambayo tunaweza tukafanya mabadiliko, improvement. Nimekuwa na NSSF leo almost kwa siku nzima. Wanafanya vizuri na wanajitahidi. Nimewaomba washirikiane na wenzao kwa maana ya WCF pamoja na OSHA waunge nguvu ya pamoja, waweze kusajili waajiri wengi, waweze kusajili wafanyakazi wengi, na lengo la mfuko wetu hii ni kutoa support kwa wafanyakazi wanapostaafu, wanapopata matatizo na wanapojifungua kwa kina mama. Kwa hiyo ni kazi ambayo bado ni pending, kwa nimeomba wajitahidi. Eneo la pili, wenye uwekezaji wanajitahidi sana, lakini kwa mwelekeo wa sasa tuna vijana wengi sana wanaozalishwa na vyuo mbalimbali, wanatoka mashule mbalimbali, kwa kuna namba kubwa ya vijana ambayo inatafuta ajira. Kwa hiyo nimewaomba sasa mwelekeo wa wao kuwekeza, wawekeze katika maeneo ambayo inalenga kuzalisha ajira, lakini pia inalenga kujenga uchumi kwa maana kutoa export nyingi, lakini pia inalenga katika kujenga ustawi wa jamii. Nimewapongeza, wamefanya kazi kubwa sana ya kujenga kiwanda cha sukari Mkulazi, na kimeanza kufanya kazi, kimeanza kuzalisha sukari. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kwa nchi, kwa sababu wametumia pesa bilioni 345, lakini wamezalisha ajira ya milioni 11,000. Hizi ni ajira za moja kwa moja. Kwa maana ni kwamba kwa muda unavyozidi kwenda watakuwa wameongeza kiwango kikubwa sana cha ajira. Lakini pia kwa awamu ya kwanza wanatoa sukari tani 50,000. Kuna mambo ambayo wanatakiwa wasahihishe. Wakimaliza yote watakuwa na uwezo wa kutoa tani 75,000. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa sana, na unaiona ile value for money kwamba sasa hela yetu inawekezwa katika maeneo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo ni kazi kubwa. Sasa nimewaomba kutokana na hiyo study ambayo umejifunza kutoka Mkulazi, then wafikirie maeneo mengine ambayo mwisho wa siku tunajenga ajira kwa vijana, tunapata products za kutosha, lakini pia tunapata pesa za kigeni. Otherwise, kwa upande wa majengo tunafurahia kwa sababu majengo yao ni mazuri, yanafurahisha. Kwa kule Mwanza wana hoteli moja nzuri sana, nadhani East Africa haipo. Kwa katika majengo kwa wanajitahidi sana na majengo yao ni mazuri. Hata ukiangalia gharama kidogo zinafanana na kazi inayofanyika. Mwelekeo mpya wa uwekezaji wa NSSF ulenge kuzalisha ajira. Tusilenge vitu vya kawaida. Maana hoja sasa ni vijana. Na vijana wengi wako desperate, alafu ni kundi ambalo liko very volatile. Kwa katika management yake namna kulihandle, ni kundi ambalo linatakiwa lipate support ya kazi mbalimbali. Kwa hiyo wao sababu wana muscles kubwa, waelekeze nguvu zao kwenye miradi ya kiuchumi, miradi ya kimapinduzi ambayo inalenga kujenga ajira kwa wingi, lakini ile product ya wao ilenge kujenga, kuleta hela za nje.
Leo imekuwa ni siku ya kipekee kwetu kwa sababu tumepata bahati ya kutembelewa na katibu wetu mkuu ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia masuala ya kazi, vijana na ajira, Engineer Luhemeja. Amekuja hapa ikiwa ni siku yake ya kwanza kwa kweli kufanya ziara ya kikazi ya siku nzima, na tumempitisha katika kazi tunazofanya, na yeye amekuwa ni mtu mwenye maswali mengi, ameelewa vizuri yale ambayo tumemweleza, lakini pia ametupa changamoto na kutuachia baadhi ya maagizo ambayo kwa kweli lengo lake ni kuboresha utendaji wetu. Kwa ujumla, kwa maana ya utendaji, ameridhika na utendaji wa taasisi hasa katika yale maeneo makuu ya uwekezaji na ulipaji wa mafao, lakini katika swala la wanachama kwa kweli ametuasa tuweke juhudi kubwa katika kuongeza wanachama kwa sababu ndio msingi wa mambo mengine yote haya. Tutaweza kukusanya sana endapo tuna wanachama wengi, tutaweza kuwekeza sana endapo tuna wanachama wengi, na hata malipo ya mafao tutaweza kuyafanya kama ilivyotakiwa endapo pia tutaweza kukusanya sana na kupata kipato kizuri cha uwekezaji. Kwa hilo tumemsikia na tumemwahidi kwamba Jitahidi kuliboresha. Ametuasa vile vile kwamba tuwekeze hasa katika yale maeneo ambayo yanaleta faida kwa maana ya kuzalisha ajira kwa wingi. Na kwa kweli huo ndio msimamo wa serikali ambayo inajali wananchi, na sisi tumemwahidi kwamba tutafanya kazi yote hayo. Na ukiacha hayo basi mwisho wa siku uwe ni uwekezaji wenye nia ya kuleta maendeleo ya watu kwa ujumla, na ndio maana mkazo unawekwa kwenye swala la ajira. Tumejiwekea utaratibu vile vile wa kuendelea kumpa taarifa kila baada ya muda kwa haya ambayo ametuachia kama maelekezo ya msingi.